Huyu mbaya hajajieleza kama alishaolewa.
Basi mlioa, mlikuwa mmeoa mahali hamjachunguza.
Ah, kweli nimeamini. Uloacha ndoa yako kwenda kwenye kwa mama Salama. Unapata nini asubuhi asubuhi?
Bibi Pumu Taratibu.
Ah, so pumu. So pumu. Haya wewe ulosema umemwacha Alex.
Bibi Pumu tena kapumulie chooni.
Alex umemwacha uache wapi?
Niache na maisha yangu bwana.
Dada usoko tulia kwenye ndoa yako unatapatapa sasa umesikia Alex nani anaoa sasa unakuja tena huku kweli?
Kwenda huko bwana, niache mimi. Inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini?
Ah, so wema.
Na wewe ni nani labda ili unifuatilie kwenye maisha yangu?
Yaani umekaa kule mara nini mara nini? Vigezo kibao maisha kwenye umeolewa na kaka yangu.
Wewe ni nani? Unatatarika nini babu?
Nani atatarike? Mimi sitatariki leo nimekuja kuangalia.
Simtaki kakako, simtaki.
Umtaki kwa kipi? Baada ya kuona mimba umeitoa ilikuwa mimba sio yake.
Simtaki kakako.
Mbona mwandishi alisema mimba ya Alex haya, kuona mimba imeishia wapi?
Pendaga huko.
Ah, dada mwenzako asubuhi uko na bwana wake ataka mpikie vichapati. Rudi katafute maisha yako.
Masalama.
Masalama anasema nani? Masalama yuko ndani katulia. Ah, dada, ndoa yako imekushinda. Watu wangu watu wachai sasa hivi unakuja tena kutafuta matatizo mapya.
Yapi?
Ah, umesikia kama mumeo karudi.
Simtaki kaka yako, mume wangu akutokea wapi?
Umtaki nini? Umtaki kwa nini? Hakutaki, umtaki vipi wakati talaka hujapewa?
Mume wangu akutokea wapi?
Unatafuta ndoa mpya. Ah, dada bure wewe.
Masalama.
Ah, Masalama leo usitoke, kaa na mumeo ndani leo wanao. Watafutie vyeti vipi vya watoto wako na makadi.
Tifa.
Ah!
Tifa.
Udida amempigia saluti. Kila nyumba yake.
Tifa bwana, leo umeyakanyaga Tifa.
Kila nyumba yake atulii.
Nimekanyaga.
Leo umeyakanyaga Tifa.
Ah, hapana. Yaani huyu ndio manga.
Sijaona kwa huyu.
Huyu ndio manga. Uloka kwenye ndoa yako imekushinda. Ndoa ya mwanzo imekushinda, umesema ambao umekuja huku utulie. Kule tena umeondoka umekuja ndoa. Jamani. Ah! Wa Masalama nako huko kumekuwa kijiwe cha kila mja muungwana. Punguza. Utapelekwa serikali ya mtaa Masalama.
Ase. Hii hali ya leo bwana.
Kila mja wewe unampokea, kila dudu unalipokea.
Inabidi nicheke.
Madudu mengine ya chooni sio ya kupokeleka.
Mpaka kakukimbia.
Yaani apunguze.
Kakukimbia mwenzio kaenda huko kakukimbia.
Ah, hapana. Mimi unaweza kwa kweli hapana. Kama ni kofia basi kofia ya uzi.
Sasa
Hapana. Nyie ndugu waandishi, nachowaambia ili sakata
Sasa
Yaani unajua inabidi nisikasirike, nicheke tu maana ananifurahisha.
linaendelea. So usikasirike. Umenielewa? Wewe leo uliokuwa kwako, umesikia mumeo anarudi, usakao ukamsubiri ukamwelezea matatizo ya mama yake na dada yake.
Matatizo gani mimi yananihusu nini?
Umenielewa?
Haya matatizo yenu nyie yananihusu nini mimi?
Wewe tena unaondoka unakuja huko kusema umtaki, umtaki, umtaki vipi?
Yananihusu nini? Simtaki, kwani lazima?
Ah, hapana jamani.
Lazima.
Kakako
Jamani udada abane.
Nifunge kamba basi nipeleke.
hamtaki.
Ah, mtaki vipi jamani?
Simtaki.
Ndio sikaitafuta mwenyewe.
Hamtaki.
Kwa hiyo ndio yeye atakayoivuruga arudie tena kuolewa yeye. Wala hataolewa.
Mimi niolewe narudi kwenye ndoa yangu.
Huyo Hasani hata ndoa yako ipi? Huyo Hasani?
Ya Hasani.
Ah, sio kweli. Huyo bi harusi nikutanisheni naye nimwambie matatizo ya bibi.
Sisi tunakukutanisha kwa moto huu.
Kama sio mtu. Yaani leo leo nimwambie kama huyu ni nyoka. Tena sio kuwa na kichwa. Nyoka mwenye tumbo.
Akia nani tena leo?
Yaani kama jongo basi ndio huyu. Ah! Asubuhi. Hata maji ya asubuhi bado usoni. Hapana.
Leo disco limeingia Masai.
Ah, kwa heri ndugu waandishi, naomba ni bi harusi mkiwa sana nimwambie huyu sio mtu mvurugaji. Na mama Salama uko ulipo uko ndani. Leo usitoke aondoke, ajue pa kwenda, atafute pa kuishi.
Muone Tifa kanywea.
Mimi sijajua, namuona kama kichaa.
Mbona unaondoka?
Yaani naenda. Yaani hapa ndio kumtafuta mama yake mkwe, amuone leo uko wapi.
Namuona kama chizi.
Hebu sikia kwanza.
Ongea, changamka maana nataka nimuone mama yake
Sikia.
Umerudi tena we dada?
mkwe.
Haya, karibu tena kwa mara nyingine.
Yaani wewe unamkaribisha, jiangalie mara hizi. Hiyo ndoa ya watu, utaonekana wewe pia mbaya.
Ajiangalie nini babu? Ajiangalie nini?
Wewe fitina.
Ajiangalie nini?
Unajua kama kwenye ndoa yake ukamwacha mume.
Jamani.
Huko pia ana ndoa lakini
Ah, hiyo ndoa yako ina maana ya kupata talaka.
hakupewa.
Sikupewa.
Nyie ndio mlifanya
Ah, basi huyu dada mbaya.
Kama nyie mlioa,
makosa.
Dada huyu mbaya,
basi mlioa, mlikuwa mmeoa
Hakupewa talaka kiukweli.
hajajieleza kama alishaolewa.
mahali hamjachunguza.
Ah, tukuchunguzeni wakati mwenyewe ndio umekuja na machozi kule alikuwa anateseka, mambo kibao.
Batuli.
Dada bure. Mimi namuona kama kichaa.
Ah!
Punguza munkali.
Masalama, hebu
Hapana.
Hebu
Yaani
usinifuatishe mazingira
sogea.
hiyo ndio kichaa mtu unaoa mara mbili mbili bila talaka.
yako.
Hebu sogea umwelekeze tu vizuri mama Salama.
Wewe umekuwa kabila gani? Mama Salama, ninachokuomba mimi naenda. Ila kwenda kwangu naondoka kwenye mji na kurudia mara ya pili. Nitakao bi harusi wa Hasani unikutanishie naye. Na huyu njiwa mango unampokea, mwangalie kwa macho haya mawili. Aliondoka, leo karudi. Wewe unajielewa?
Unaambiwa njiwa manga leo.
Yaani ambaye ajieleze sasa mama Salama au mimi?
Mama Salama, yeye ndo ajielewi.
Leo nimekuwa mpole.
Kwa sababu gani? Yaani kaa kwa kutulia, umjue.
Sisi tunamwangalia, si tumwangalie tu.
Alikuwa na mimba, mimba iko wapi? Niangalie kuna tumbo hapa, hamna tumbo. Hii tumbo la kawaida tu. Kama ni bibia ni chakula.
Hiyo mimba ulinipa wewe.
Tifa, Tifa.
Ah, dada mbaya huyu.
Hebu tuachane. Huyu mtu anaweza kaa anaongea sana ila kuna vitu vina ukweli. Mimba iko wapi?
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Alisema kipofu tumemroga matatizo kibao, na alivyorudi Alex haonekani, hajulikani anapokaa.
Haonekani.
Kumbe kaingia hapa.
Sikilizeni na subiri, wewe subiri basi
Alex yupo.
Ah.
usijikute unaongea sana.
Mimba iko wapi?
Alex karudi mguu hana mmoja. Maana yani mguu upo lakini umelegea na ungo kwa nani wa kumwogesha?
Sasa ana matatizo yake. Haya matatizo yake.
Na yeye alikuwa sema nampenda nampenda, kumbe alikuwa anampenda kinafu.
Nimuogeshe mimi ndugu yangu.
Ah, hapana.
Nyie ndo ndugu yenu pa kumuogesha ndugu
Mimba.
Mimba iko
yenu.
Mimba
wapi?
Mwacheni anuke.
iko wapi?
Haya, muulize na wewe.
Mimba iko wapi?
Wewe nasikiliza, usinichanganye.
Mimba iko wapi?
Usinichanganye kabisa, shavuruga maisha yangu.
Mimba, mimba, mimba iko wapi?
Oyo!
Usinichanganye na wewe.
Kama harusi basi harusi ya saa 7.
Hapana.
Watu wamjue bi harusi ni nani.
Mimba iko wapi?
Mimba ya nini? Usinichanganye na wewe. Hebu ongelea mada ambazo zimetuleta hapa, mnanichanganya. Huyu aongee hili, wewe ongee hili, msinichanganye.
Sawa. Ngoja ngoja tuongee mada ya msingi.
Sasa kabisa kuchanganywa nimechoka.
Wewe ndio na kazi ya kukuna hizi mvi zako maana pia zimetrendi wewe.
Sawa. Ngoja tuongee mada ya msingi Tifa.
Shoga yangu hujaziosha leo
Mimba iko wapi?
Mimi kwanza nilichojia hapa kingine, mimi nimekuja kwa ajili ya kuongea na shoga yangu.
asubuhi. Dada, huyo mume wako kampikia tena naye. Mashoga yani asubuhi asubuhi wewe dada.
Kinachokufanya wewe nyie mnaniuliza maswali ya dabo dabo kitu gani?
Ah.
Haya, ngoja niulize maswali ya msingi, niache na hayo
Sitaki.
Haya, uliza ya sekondari.
mambo hayo. Mimba iko wapi?
Mimba gani?
Eh?
Ni mwanangu kaelezwa na sasa najua na mtoto mwenyewe.
Na mtoto mdogo dada. Kamnyonyeshe saa hii usikae na watu. Watotafuta makoa katulia kwenye ndoa zao.
Dada leo umetujia na moto.
Sana.
Kiukweli sisi tunakuaga na moto, ila wewe umetuongezea, yani umetuwasha.
Ah. Kwa huyu alomuacha mumewe
Mama
Sasa
kutafuta ndoa.
Salama, huyu alikuwa mjamzito.
wewe ehe.
Mimi nilishuhudia.
Sema leo tumemjia kwa hekima.
Saizi anakataa, anaruka.
Huyu siku yake moja.
Naweza
Wewe
Ipi?
nikakuletea ushahidi wa zamani kwamba huyu alikuwa na mjamzito.
Ipi?
Mimi kwa kweli hilo nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui.
Ndio
Umelijua leo?
Leo umelijua.
nimelijua leo.
Na anakataa. Kwa wewe kweli ni njiwa manga?
Sasa muhusika anasema yeye hana ujauzito, utamshikia bunduki?
Au kweli njiwa manga?
Njiwa manga vipi?
Si ndio huyu kasema? Au kweli ni njiwa manga huyu?
Wewe acha kukuza mambo.
Yaani wewe unakuza mambo.
Usipende kufanya mambo yawe mazito.
Sasa
Yaani yeye huyu hajatatariki aongee nini, lakini mimi na Masalama bega kwa bega. Na tuna yetu ambayo tunayajadili na tunayapanga.
bega kwa bega.
Ah, so kweli.
Kwa hiyo aendelee kuongea anachokiongea.
Anakupokea tu mama Salama kwa sababu anajua una sehemu ya kufikia. Mwenyewe sehemu zote umeshachokwa.
Sijakosa babu, sijakosa.
Ah, au watoto umeshachoka, mama Salama anakupokea tu atafanya nini?
Kwamba saizi anaishi kama chokora.
Ah, chokora pia na afadhali wewe. Anasirika na mikate barabarani. Ah.
Sasa wewe huyu kweli ni wifi yako. Kwa nini unamdhalilisha?
Si mdhalilishi mimi kinachoniuma. Unajua tutafuta matatizo mazito. Waulize waandishi. Si tulimroga huyo.
Kwani ukaja hapa kunibembeleza, nirudi kwenye familia yake.
Tulimfanyia vipi? Umeelewa? Ah, mimi sija kumbembeleza.
Sasa kaja kufanyaje?
Ila kwamba kumbe huyu mtu aliolewa ndoa ya kwanza kupewa talaka.
Kamwogeshe mmeo.
Si ndio ajeje kunibembeleza wewe mume naenda kumwogeshaje?
Akaja kumdanganya kakaangu kwamba amuoe, kakaangu akamuoa. Ina maana hana talaka. Ina maana hapo pia kesha dini pia kesha ikosea. Huwezi kuolewa ndoa mbili kando ya kwanza hujapewa talaka, hujakaa eda ukatafuta ndoa mpya. Uongo?
Kawadanganya na mali imechukuliwa.
Eh. Ayo wamekula.
Familia yao.
Ndugu mwandishi, mimi nataka niende, kuna mtu nataka nimfuate.
Ina maana mharibifu pia ni mama. Kapokeaje mahali wakati anajua mwanae hakupewa talaka?
Sasa wewe umeshaambiwa saizi.
Ndio mimi sijayajua.
Achana nao Masalama hayo.
Mama Salama, umeshaambiwa, umeshalijua. Unachukua jukumu gani kumuhusu Tifa?
Ndugu mwandishi, mimi nataka nimfuate mama yake mko, kuna mambo nataka nikaongee naye saa hizi.
Nichukue jukumu gani sasa? Ukamueleweshe.
Mambo gani unataka ukazungumze naye?
Yaani mambo mengi tu mama yake mko nataka nikamueleweshe.
Hapana.
Ah, wewe sio kweli. Unajua mimi nilikuwa siko kwenye huu mji ndio nimerudi. Baada ya kupata hizo message ndio nimekuja kuzihakikisha kweli. Sunani kuja kwa mama Salama asubuhi hapa.
Ndio.
Nikapata nikamuelezea.
Ila umerudi na moto dada.
Umeelewa? Na nimekutana naye nikajua kweli na maana huyu bado maisha yake yako juu juu. Mimi naomba niende ndugu mwandishi, mama Salama. Kama nilivyokuambia mimi nitarudi kwa muda wangu.
Nikwambie amna.
Huyu mkaribisha akae kwa muda wako udugu wako.
Sawa sawa.